Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, ukiota ndoto hizi 10, nataka nikwambie kwamba level ya nyota yako si ya kitoto. Yaani nuru na mwanga wa maisha yako unafunika dunia. Ina maana kila chochote cha duniani lazima kipige magoti. Ina maana Mungu amekuneemesha na utukufu wa Mungu umekuangazia. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 2, anakwambia hivi kwamba yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake ya mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Lakini si hiyo, ukisoma pia kitabu hicho hicho cha Mathayo 2 kuanzia mstari wa 9 mpaka 12, anakwambia hivi kwamba nao walisikia maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota waliiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Mimi nataka nikwambie, ukiona Mungu anakuonesha ndoto hizi, jua Mungu amekupa nyota ya ukuu, ina maana adui hawezi akakuumiza. Lakini pia Mungu atakufungulia malango, watu watakuja kukuletea uvumba, manemane tu na dhahabu, kwa sababu Yesu anakuwa amekuheshimisha. Lakini ukisoma pia kitabu cha Isaya 60 anakuonesha nuru yako imeangaza, na watu wa mataifa watakuletea uvumba, watakuletea utajiri, watakuletea pesa, watakuletea utajiri wa mataifa. Sasa ndoto hizi 10 ni hizi. Ya kwanza, unashangaa unahudumiwa na maraisi au wasanii wakubwa au watumishi wakubwa. Ulishawahi kuona upo ndotoni lakini unahudumiwa au unatumikiwa na watu wakuu? Hiyo ni level juu ya level, kwa sababu ufalme wa mbingu uko juu ya ufalme wa dunia. Kwa hiyo ukiona unatumikiwa na watu wakuu, ina maana level yako iko juu, kama Elisha alivyokuwa anamtumikia Eliya, kama Yoshua alivyokuwa anamtumikia Musa, ndivyo hivyo. Ina maana wewe umepewa ile nyota ya ukuu wa kutumikiwa na kung'ara kwa jina la Yesu. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unawekewa mikono na kutiwa mafuta na watumishi wakubwa au malaika mwenyewe au Yesu mwenyewe anakutia mafuta. Ukiona hivyo, ina maana Mungu amekupa kibali, kwa sababu anakuambia kwamba Roho wa Mungu akanitia mafuta, akanitakasa na kuniosha. Ina maana pale unakuwa umepewa silaha ya kuweza kupambana na kushinda. Ndio maana pale baada ya Daudi kupakwa mafuta na Samuel, Roho wa Mungu akahama kutoka kwa Sauli akamwendea Daudi, akatawazwa kama mfalme. Hata kama alikuwa hajawa mfalme, lakini nyota yake ikawa kubwa. Ina maana kila alikokwenda alikuwa anafanikiwa ili kusudi la Mungu lije kutimia. Lakini tatu, unashangaa unaoneshwa vifungo vya Biblia vya kufanya utumikiwe au ufanywe mkuu au mtumikie Mungu. Kusoma ukiona kifungu cha Isaya cha 60, ukiwa unaona unaoneshwa maono Isaya 60, ukioneshwa Mathayo 2:16, ukioneshwa kitabu cha Isaya 49, Yoshua 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, au wa Efeso kuanzia mstari wa 6 10 mpaka 20, au Marko 16:17. Siyo kawaida. Ina maana pale Mungu anakuwa anakuonesha kwamba amekuheshimisha, amekupa kibali, amekupa neema, amekupa ukuu ambao utakusaidia ili Mungu azidi kuwa upande wako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto Yesu anakuinua na kukubariki. Ushawahi kuona ndotoni mtu amevaa mavazi meupe, Ni malaika au ni Yesu mwenyewe anakushika mkono wa kuume na kukuinua. Ina maana anakutawaza na kukupa kibali na neema na ushindi, ili adui asiwe na nafasi juu ya maisha yako. Ndoto ya tano ni ndoto unavua samaki wengi, unazidiwa na samaki wengi. Samaki huwa ni ishara ya baraka, neema na utumishi. Ina maana Mungu anakutoa kwenye levo ya kuvua samaki, anakutawaza kuwa mvua watu. Ndio maana kama Petro akaambiwa na Yesu kwamba sasa Petro, hautovua tena samaki bali utakuwa ni mvuvi wa watu. Ndoto ya sita ni ndoto unahutubia au unafundisha umati mkubwa wa watu, na unashangaa ukiwa unafundisha, wewe ndo unaletewa document, wewe ndo unatumikiwa, wewe ndo unaangaliwa wewe. Ina maana hiyo ni ishara ya ukuu kwamba nyota yako si kawaida. Ina maana Mungu amekuneemesha na amekupa kibali na heshima kwamba sasa watu wa mataifa lazima wakutumikie. Lakini ndoto ya saba ni ndoto unapoona watu wanakushangilia kama mtu mkuu au kama mtu mwenye cheo, labda ni rais, labda au ni mtumishi mkubwa, na unashangaa kwamba magari yamepigwa msururu yakikuandama. Ina maana hiyo ni ishara ya ukuu kwamba Mungu sasa amekuteua, amekupa neema na kupaka mafuta kuwa mtu mkuu, lakini pia kuwa nyota na mtu utakayefanikiwa sana. Unapoota hivyo, hakikisha unasoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 na Isaya 60 ili Mungu azidi kukung'arisha zaidi. Lakini nane, unaota mbingu inafunguka na unaona nyota kubwa sana inakumulika au inakuangazia. Ina maana hiyo ni nyota ya mashariki ambayo ni Yesu mwenyewe ambaye atakubariki, atakuangazia na kukuongoza katika njia ambayo itakufanya uwe mtu mkuu. Lakini tisa ni unaota mvua kubwa inakunyeshea na mvua inakunyeshea mara kwa mara. Mungu anakwambia nitawanyeshea mvua ya baraka. Kwa hiyo mvua huwa ni ishara ya baraka za Mungu kutoka juu, lakini iwe ni mvua ambayo si ya mafuriko au ya kuja kukuangamiza, bali ni mvua ambayo inakunyeshea hata kama ukiloa, as long as haikuletei madhara au haikuumizi, labda ni mawe hayapo, mvua ya mawe, ni mvua tu nzuri imekunyeshea. Hiyo ni ishara ya kumiminiwa baraka na kutanguliwa na kufunikwa na Roho Mtakatifu. Lakini 10, unaota unatembea nuruni wakati wa usiku au mwanga mkali unakuongoza. Ulishawahi kuona ndotoni labda unapita kutoka kwenye giza unaingia kwenye nuru, au unashangaa mwanga unakutangulia mbele yako, unapita sehemu ambako hujikwai, unashangaa ni kama mchana kweupe. Hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu yuko mbele yako anakutangulia ili akufikishe sehemu ambako Mungu amekuhaidia. Ndio maana ukifuatilia vizuri maandiko matakatifu, kipindi kile wana wa Israeli wakitoka Misri wakiwa jangwani, kumbuka Roho wa Mungu, Mungu mwenyewe, Mungu wa majeshi, alikuwa anatoa mwanga wakati wa usiku, lakini mchana alikuwa anatoa kama wingu. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Mungu anaweza kuangazie ili usijikwae, lakini pia Roho wa Mungu akutangulie na kukuepusha na mabaya. Unapoota ndoto hizi 10, ndugu yangu, mtu wa Mungu, usichukulie poa. Chukua hatua ya kumweka Mungu karibu, chukua hatua ya kuacha mabaya, chukua hatua ya kusoma maandiko matakatifu, chukua hatua ya kuomba bila kukoma, chukua hatua ya kuanza kumtumikia Mungu, kwani Mungu yuko upande wako na anataka akuokoe. Unachohitaji ni kujua kwamba wewe hujasahaulika, bali uwepo wa Mungu umekuzingira pande zote. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.